Shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe baraka, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe sifa, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe baraka, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe sifa, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe baraka, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe baraka, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe sifa, na iwe iwe shangwe. Kama jirani ya Yesu, mwambie akuje hapa mbele. Twende kabisa. Bariki, bariki, yes, bariki, yes, bariki, yes, bariki, yes, bariki, yes, bariki, yes. Geukia tu jirani, uweze kupata hizo baraka. Bariki, bariki, yes, bariki, yes, bariki, yes, bariki, yes. Geukia mwingine tena. Bariki, bariki, yes, bariki, yes, bariki, yes. Bariki huyo mwenye kinanda pale. Mungu atende mema. Bariki, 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 bariki. Hata wale wanapita kule kwa barabara, wanahitaji hizo baraka. Bariki, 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 bariki. Shangwe na Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea ukiinua, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea Simba wa Yuda, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Tembea mwana wa Mungu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone.
Vigelegele. Cheza, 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 cheza. Kamata muziki wa Yesu. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Mimi na wewe tu mabalozi wa Yehova.
Mimi na wewe mabalozi wa Bwana.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yehova.
Mimi na wewe mabalozi wa Bwana.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yehova.
Mimi na wewe mabalozi wa Bwana.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Bwana.
Mimi na wewe mabalozi wa Bwana.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yehova.
Mimi na wewe mabalozi wa Bwana.
Cheza, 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 cheza. Inua, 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 inua. Eso! Sho, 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 sho.
Sorry, Genesis 1:26. Genesis chapter 1 and verse 26. Sorry.
Genesis chapter 1 verse 26. The Bible says, "Then God said, 'Let us make man in our image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea and the birds of the air, over the livestock, over all the earth, and over all the creatures that move along the ground.'"
Amen. Aya, Genesis 3, Genesis chapter 3, 6 to 11.
So, when the woman saw that the tree was good for food, and that it was delight to the eyes, and that tree was to be desired to make one wise, she took of its fruit and ate. And she also gave some to her husband, who was with her, and he ate. Then the eyes of both were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig trees together and made themselves loincloths. And they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day, and the man and his wife hid themselves from the presence of the Lord God, and among the trees of the garden. But the Lord God called to the man and said to him, "Where are you?" And he said, "I heard the sound of you in the garden, and I was afraid, because I was naked, and I hid myself."
Wachie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
During the time of creation, after baada ya Mungu kuumba kila kitu ulimwengu, Bwana Yesu asifiwe sana, ikafika wakati wa kuumba binadamu. And the Lord said, "Let us make a man in our own image." Bwana Yesu asifiwe. Na by the way, there's a question inajitokeza mahali. Kuna swali inajitokeza mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible said that God said, "Let us make a man in our own image." Na kumbuka Mungu alikuwa anatengeneza binadamu wa kwanza. Haleluya. Alikuwa anafanya nini? Anatengeneza binadamu wa kwanza, lakini akasema, "Let us make a man in our own image." We understand that God works in three trinities. Bwana Yesu asifiwe. God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Si ni ukweli? Now, wakati God the Father himself, when he talks, God the Son and God the Holy Spirit, they listen. But all of them, they perform as one person. Haleluya. Sasa ni Mungu alijifanya mtoto akuje ulimwengu atuokoe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo, during the time of creation when God was creating the Adam, dunia ilikuwa very fine. Everything was very sweet. Bwana Yesu asifiwe. God blessed them in the Garden of Eden. Matunda yalikuwa kila aina ya chakula ilikuwa kule. Haleluya. Ungepatana na wanyama tofauti tofauti. All of them, they are good friends to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kuna wakati ilifika. Kuna wakati ilifika. Kuna mtu alijitokeza akaamua kuharibu ulimwengu. And this person we are calling the devil, the deceiver, the liar, the destroyer. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuja akasema, okay, kwa sababu tunaambiwa even the devil himself alikuwa one of the greatest angels in heaven, lakini kwa sababu ya vitendo, kwa sababu ya yale malengo walikuwa nayo, in fact he was one of the powerful angels in heaven kuliko wengine wote, na Mungu alikuwa amempatia mamlaka kiwango fulani kuliko the rest of the angels. Bwana Yesu asifiwe sana. Now akafika mahali akajiona yeye ndiye bwenyenye. Bwana Yesu asifiwe. Akajiona yeye ndio mnaye, yeye ndio kiongozi huko. Haleluya. Akasema sasa, because I have everything, let me do my own decisions. Hapo ndipo alikuja na wazo ya kufanya some of the angels in heaven waanze kumwamini kuliko vile wanaamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akaona hivyo akasema sawa, kama iko hivyo, akamfukuza. Na unajua mtu akifukuzwa anafukuzwa na wafuasi wake. Bwana Yesu asifiwe. Alifukuzwa pamoja na wafuasi wake. And those are the bad angels. Those are the evil angels. Walikuja nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Now during the time ukienda the book of Genesis chapter 3 kuanzia 6 kwenda 11. That is the time whereby the devil himself alijionyesha ya kwamba yeye ndio shetani.
Wakati Mungu ameumba binadamu, kila kitu iko sawa. Shetani akasema ya kwamba sasa wacha nijaribu hawa wana wa Mungu nione wako kivipi. Nakumbuka walikuwa wanaishi maisha mazuri, maisha ya furaha. Unapatana na ndovu, unaishika vizuri, mnaenda, mambo iko sawa sawa. Unapatana na simba, mambo iko sawa sawa. Because during the time of creation, Mungu akamwambia Adamu, now take over the remaining, rule over the wild animal, the seas, everything. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko na mamlaka juu ya hizi vitu zingine zote zenye Mungu aliumba ulimwenguni huu. How many of you they know that? Tuko na mamlaka ya wanyama wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati wa shetani ulipofika, akakuja na kutumia jina, yani alikuja kutumia kitu rahisi sana. Because in the Garden of Eden kuna mti mmoja ambayo Mungu alikuwa amekataza wanadamu wasifanye nini? Wasiguse. Amen. But the devil akaamua kutumia Eve. Akaamua kutumia nani? Akaamua kutumia nani? Akaamua kumdanganya. Akamwambia, Mungu aliwaambia kwamba mkikula hii tunda mtaona makubwa, mtakuwa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitatokeza maishani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya ushawishi na ama ile maneno mazuri ya wakati the devil alizungumzia Eve, Eve akamkubali na akakula matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yakabadilika. Mambo yalifanya nini? Mambo yalifanya nini? Na tunaambiwa kwamba alichukua zingine, alichukua baadhi ya matunda yengine akapelekea Adam akakula. Mambo yakabadilika. Hapo ndio wakagundua ya kwamba kumbe wako uchi. Hii ina maana ya kwamba kule nyuma ndio hapo sasa walijua ya kwamba huyu ni simba na ni mnyama anakaa anaweza tuuma sisi. Si ni kweli? Huyu ni ndovu anaweza pita na sisi atukanyaka hapa chini. Si ni kweli? Huyu naye ni fisi ambaye anaweza pita na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaogopa. Hapo ndio vitu zilitokea za ajabu ajabu. Hapo ndio kulitokea fitina. Hapo ndio kulitokea magonjwa. Hapo ndio kulitokea watu wa aina tofauti tofauti katika ulimwenguni ambao tunaishi kisasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe ukijiangalia kule ukitoka hapa hivi, how many people do you face outside there? Sasa hata ukitoka hapa, some of you they fear to go to their home villages because of the people that are living there. Unafikiria ukifika huko there are so many things will happen to you. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mara ukienda pale kwa mjomba kuna mambo iko huko. Yaani unaendanga umejificha. Ukirudi Nairobi unarudi unafika ushago chua. Unafanya vitu kisirisiri unarudi mara moja. Ha! Bwana asifiwe. People they don't have notification about ya kwamba ulifika nyumbani ukafanya nini? Ukarudi. Kwa sababu unaogopa wale watu wako nyumbani. Yuko nyumbani. Kwa sababu kuna some of the things ambazo zinafanyika kule nyumbani, you fear it. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio chuki ilitoka ulimwenguni. Hapo ndio masengenyo, fitina zilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hata wamama siku hizi wakitembea kwa plot ukisikia wamegombana. Wakianza kugombana, mnapita hapo mnacheka ile matusi wanatusiana kweli. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Mko na imani? Wamama wanakuanga na mdomo sana kwa maplot. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atufanye nini? Atusaidie. Mungu afanye nini? Praise the living God. Lakini Mungu ni Mungu wa huruma. Mungu ni Mungu wa kufanya nini? Ni Mungu wa huruma. Bwana Yesu asifiwe. That's why tunaambiwa kuna wakati Yesu akiwa na wafunzi wake akiwafunza, akawa na mbegu. Akawa na nini? Akawa na mbegu. Akawaambia hizi ni mbegu. Akiwa anapanda, tunaambiwa kwamba kuna zile ambazo ziliingia kwa mchanga mzuri, si ni kweli? Zingine zikaingia wapi? Kwa barabara, zingine zikaingia wapi? Kwa mawe, zingine zikaingia wapi? Kwa mwiba. Zilikuwa ngapi? Zilikuwa ngapi? Na wengine wamesema sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamesema ngapi? Biblia inazungumzia sita kweli? Haya, tunasema za kwanza ziliingia wapi? Kwa mchanga mzuri, zingine kwa barabara, zingine kwa mawe, zingine kwa miba. Unajua mbegu ambayo imeingia kwa mwiba kuna vile inaweza order, yani inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa. Lakini kwa sababu ya mwiba, unajua mwiba zinakuanga zimeshikania hivi, si ndio? Sasa hata ikikua inakuja kama imejikunja. Umeona vizuri? So because of the moisture inafanya the stem inakuwa weak. Umeona vizuri? Inakoza ikoza. Sasa inafanya that thing inanyauka haraka, inaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kuna zile ambazo zilianguka kwa barabara. Zile zilianguka kwa barabara nazo watu wanapita kila siku, wanapita kila siku, wanaenda kazi, wanakanyaga hata hazionekani. Na zile zilianguka kwa mawe zikakauka na ndege wa angani wakafanya nini? Wakakula. Bwana Yesu asifiwe sana. This is a good example. Zile ambazo zilianguka kwa barabara, watu wakakanyaga wakaenda. These are the people who hear the word of God, but wanaenda kabisa. Yaani wanapita. Unaona vile hizo nduthi zinapitanga hapo. Sisi tunaabudu hapa, tunaimba, tunaruka, tunaruka, tunaruka. Hao wanapita wanakwenda shughuli zao. They don't care. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile ambazo zilianguka kwa mamwiba, zile ambazo zikakuwa kidogo, ni wale wanasikia injili inahubiriwa hapa. Mkienda crusade wanakuja kwa crusade wanasema haleluya, wako pale wanatingiza vichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawasupport, wanaimba vizuri, wanashangilia, lakini wakitoka wanasahau kila kitu. Kama walikuwa walevi, wanaenda wanaendelea na ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Kama walikuwa watu wachawi, wanaenda wanaendelea na uchawi. They forget about the word of God. Kama walikuwa wanafanya vituko, wanaenda wanaendelea na vituko zao huko nje, they forget the word of God. Lakini ile siku wanakuta wanajikuta kwa kanisani, hao wameokoka, mbinguni wanaenda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza jirani, ulianguka wapi? Amekujibu nini? Amekuangalia tu. Hey. Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna zile ambazo zilianguka kwa mawe. Zilianguka wapi? Kwa mawe. Ndege wa angani wakabeba, wakakula, wakaenda. Hao ni wale watu hata wanaweza kuwa kanisani sasa hivi, lakini kitu kifanyika pale nje ni kama si hatuko kanisa, hatuko wapi? Kwa mfano nisungumuze hivi. Tunaweza kuwa tumekaa hapa hivi na mpunga apita hapo nje, asimamishe gari hapo na aita watu wote wa hii area ukuje usimame pale. Tutaendelea kukaa hapa? Tutaendelea kukaa hapa? Tuseme tusemezane kweli. Yes, wachache sana watabaki, lakini okay, kama tutabaki, lakini akili yetu yote itakuwa wapi? Wewe uko wapi? Unasoma injili gani? Bwana Yesu asifiwe sana. These people, they disobeyed God. Disobedience. They realize they are naked. Mpaka watu wakaanza kushangaa, wanashangaa kwani ulimwengu inakaa kivipi? Unajua, mimi najiulizanga swali moja na sijaipata majibu. Kama yule nyoka hangeenda kwa Adam na Eve, basi angeenda kwa wanyama awapatie ile tunda. Wanyama wafunguliwe macho. Nini ingekuwa ulimwengu? Kama alifungulia wanadamu ndio walifunguliwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tuseme kwa mfano ni wale wild animals ndio walifunguliwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Ile mambo ingekuwa ulimwengu ingekuwa ya ajabu kabisa. Do you know that ng'ombe pia ungekuwa unashona nguo? Bwana Yesu asifiwe. Pia ungekubali kutembea uchi. Bwana Yesu asifiwe. Mngejua yani vitu zingekuwa tena tofauti kabisa. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Somebody open the book of First John. Bwana asifiwe. The book of First John chapter 4 and verse 14. Bwana asifiwe. Kuna mtu amefika pale? The book of First John. First John chapter 4 and verse 14.
First John chapter 4 verse 14. The Bible says, "And we have seen and testified that the Father has sent his Son to be the Savior of the world."
Amen. Bwana asifiwe sana. Na tumeona, Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba Mungu akafika mahali akaona watu wote wamepotea kabisa. Aliwafukuza wote wakafanya nini? Wakapotea. Kwa huruma wake akamtuma mwanao wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Ili sisi tukuje tukombolewe. Haleluya. Ulize jirani yako kama alikombolewa. Ana tena anakuangalia tu. Hey. Yeye hajakombolewa. Ako tu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ako tu. Ajui anaenda wapi, anatoka wapi, yako tu hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama anacheza ile mchezo tulikuwa tunacheza, unaamka asubuhi unasema naenda Njaro. Wangapi wanaamkanga asubuhi wanasema tunaenda Njaro?
And then unaenda, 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 unafika mahali na una realize, unaanza kujiuliza, "Na mbona nilikuja huku?" Wangapi washaenda hivyo? Wewe umeamka tu umeenda. Umesema naenda Njaro, umeenda tu, umeenda tu. Ukifika penye umeenda, unaanza kujiuliza ni nini imekuleta huko? Na umekuja kufanya nini huko? Unaanza kusema hata ningekaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa kwamba Mungu aliweza kumtuma mwanao wa kipekee Yesu Kristo ili aje ulimwenguni ili afanye nini? Aondoe dhambi zetu. Damu yake ilimwagika msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu alikufa msalabani, dhambi zetu zilifanya kufanya nini? Kusamehewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tulisamehewa, sisi kama watoto wa Mungu tunafaa tufanye vitu ambazo zinamfurahisha Mungu. Tunafaa kuendanisha na mapenzi yake, kwa sababu vitu ambazo tunafanya ulimwengu wa sasa hazifanani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nowadays the life is moving very fast. Things are taking a different shapes. Digital life. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka vitu vya haraka haraka. Vitu vya fanya nini? Vya haraka haraka. Nowadays unapata mpaka wamama wameingia betting. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata mzee anabet, mama anabet. Wanacheza, hey, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanabet, wanaendanga betting? Wale wanacheka wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, watu siku hizi yaani wanatafuta njia rahisi ya kupata pesa. Haleluya. Sasa wewe ukibet, bwanako abet, na mnataka watoto wakule, mlipe rent, mlipe school fees, na mnataka kubet. Hey, hiyo maisha ni mazuri, si ni kweli? Hiyo maisha ni mazuri, si ni kweli? Na mnafurahia. Mungu atusaidie sana. Mungu afanye nini? Atusaidie. Kwa sababu zile vitu ambazo tunafanya haziendanishi kabisa. Haziendanishi kabisa na vitendo ambazo Mungu anataka sisi tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata pesa kidogo, umekimbia betting. Unapata pesa kidogo, umeingia aviator. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuache hizo vitu, tuamini Mungu ya kwamba kitu inaweza fanyika na itendeke. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hii mwezi ikitoka mwisho, ikifika mwisho, hizi nyumba lazima nilipe rent. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka asubuhi unaomba. Ukitembea barabarani unajua baraka zinakuja. Ukirudi kwa nyumba jioni unaomba, milango zinafunguka, milango ya pesa inafunguka, unakutajirika, unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiamka asubuhi ukifikiria utapata shilingi 100 uende betting, hiyo ni akili hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafikiria kurudi side ingine ya nyuma, na baraka hapa hakuna. Hizo ni vitu ambazo zina associate na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vitu za ulimwengu zimetufinya kabisa. Tumesahau Injili. Tumesahau malengo. Tumesahau ya kwamba Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kwa sababu ya sisi wanadamu. Praise the living God.
John chapter 4 verse 42. The Bible says, "They said to the woman, 'We no longer believe just because of what you said. Now we have heard for ourselves, and we know that this man really is the Savior of the world.'"
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ako na Kiswahili atusomee kwa Kiswahili? Kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili? Tunaambiwa kwamba we knew that this is indeed the Christ, the Savior. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na ile matendo Yesu Kristo aliyafanya ulimwenguni huu, wengi wao waliamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Historia ya Yesu ni historia kubwa kabisa. Maisha ya Yesu ni maisha makubwa kabisa. For God so loved the world that he sent his only begotten Son, that whosoever believes in him shall never, but have eternal life.